Tisha mtoto.
Namtisha eh? Namtisha eh? Sio sema namtisha, wacha nimtishe. Wacha nimtishe.
Ah, sawa. Mwafaka ni upi? Brother, yani mzee wangu
Alee mimba tupate mtoto ndo anachotaka.
ndo mwafaka.
Na huyu mtoto ataenda kwao kwa bibi yake Morogoro, matumizi atakuwa anatupwa Morogoro.
Kwa hiyo huyu ataenda Morogoro.
E, ataondoka Morogoro kwa bibi yake.
Hapo ngoja ngoja ngoja.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Zamda, umenitafuta jana na tuliongea vizuri. Leo ukaja hapa ofisini kwangu juu ya ujauzito wako. Huyu mzee unamfahamu?
Nafahamu.
Anaitwa nani?
Kinondo.
Sawa.
Mbona hata jina lenyewe alijui.
Sasa Kinondo si la utani, ila jina lake si ndio Shinondo, si ndio liniambia?
Mimi hata jina alijui.
Hiyo Kinondo si watu wanakuita kwa utani. Kwa hiyo hatakiwi kuita jina la utani au?
Unajua mnanichanganya sana.
Basi sawa, muite jina lake linavyotakiwa.
Shinondo.
Sawa, huyu ni nani yako?
Ni baba kwa pale nilipokuwa naishi.
Lakini una ujauzito wake.
Ndio, na ujauzito wake.
Mbona leo anakukataa sasa?
Ananikataa? Haiwezekani kunikataa kwa sababu yeye mwenyewe ndo alitaka kuwa na mahusiano na mimi. Na alinishawishi sana mpaka mimi nikakubali. Leo inawezekanaje ukanikataa?
Mzee, ujauzito ni wako. Kuwa mstaarabu, muonee huruma huyu binti mzee wangu. Muonee huruma.
Unajua brother, ni hivi.
Hebu sikia, tusiacha siasa. Tusilete siasa. Muonee huruma, sema tu ukweli.
Huyo sina uhakika kama ni mimba yangu. Lakini unajua mpaka inafikia,
Mzee, mama hadi wewe unakiri huyu alikuwa sio mtokaji.
Huyu binti ni nyumbani kutwa, anashinda nyumbani. Siwezi kujua nikienda kazini, mbona nyumbani tumefunga kamera baba.
lakini mke wangu hivi vitu si vya kumaliza nyumbani tu. Huyu Zamda alitakiwa aje nyumbani tu yamalize, unajua.
Akija nyumbani arudi kwake, arudi kwa nani?
Angekuja nyumbani angeshaisha. Wewe ndio umeleta haya mambo.
Ah, baba we.
Nini unafanya? Brother, hebu nikwambie ukweli.
Mambo haya mimi sipendi.
Hebu nikuelekeze ukweli.
Ndio.
Unajua kama nilivyokuambia ndoa zina vitu vingi sana. Unafahamu eh?
Sifahamu.
Huyu mama, huyu mimi ni mke wangu. Ushanifahamu? Ni mke wangu na muda naye mwingi sana. Lakini anachonifanyia huyu, mimi sipendezewi kama mwanamume.
Kitu gani?
Hivi unafikiri na karibuni mwezi wa 3 wa 4 sijakutana naye
Kukutana naye wapi?
kimwili kama mke wangu? Sijawahi kukutana naye. Umo ndani, mimi tukirudi yeye analala huku, mimi nalala huku. Ni mtihani. Hivi kama mimi mwanamume namalizaje haja zangu, namalizia wapi? Nafanyaje yani? Huyu ana vitu vingi ananikosea, lakini mimi sijaviweka wazi. Ushanifahamu? Hataki kabisa yani. Yaani hataki kabisa. Kila nikimgusa, nikimshika huku hataki kabisa huyu mke wangu. Mimi nafanyaje?
Mume wangu, mume wangu.
Hakuna cha mume wangu. Unajua umenikosea sana.
Mume wangu tena usinikose, tena usiendelee kunikosea. Iko hivi. Baba akirudi nimechoka, kazi ninazofanya ngumu.
Niache nimalize, niache nimalize.
Jamani kweli.
Niache nimalize.
Anasema nimechoka.
Nimechoka, kazi ninazofanya ngumu. Kweli.
Nina mwezi wa 3 huwa hajanipa haki yangu ya ndoa. Mimi kama mwanamume namalizia wapi? Kama mwanamume namalizia wapi?
Yaani naomba hivi.
Kila nikirudi hataki, nikimgusa huku hataki.
Kwa hiyo uliona upite kwa mtoto.
Lakini mimi najua machafu yake, nafahamu mabaya yake, najua nini kinachoendelea. Unafahamu? Najua mimi kinachoendelea. Hii kweli ni mimba yangu. Hii kweli ni mimba yangu.
Ndo nilichokuwa nakitafuta, madam nishajua huyu mtoto.
Umeona? Ni mimba yangu. Lakini yote huyu ndo amesababisha. Amesababisha yeye huyu. Alafu amesababisha yeye.
Ni kweli mimba yako.
Wewe unaweza kukaa miezi 3 bila kukutana na mke wako? Na umeoa na ni mke wako wa halali. Miaka karibuni 20 na ngapi tumeishi?
Sasa mimi sina mke.
Pamoja hauna mke. Hauna mke lakini unajua kabisa kwamba na miezi 3 sijakutana naye huyu. Na sio kama sijui, unajua mabaya yake anachofanya, nafahamu anafanya nini, nafahamu kuna ananisaliti.
Sasa ndo hayo unao useme. Sasa mbona usemi?
Hivi mimi ningefanyaje?
Mbona usemi sasa?
Nafahamu kabisa mke wangu ananisaliti na kijana wangu wa kazi.
Kijana wa kazi?
Steve ndio.
Ah, baba.
Umeona? Lakini mimi nilinyamaza.
Ha?
Ananisaliti na Steve, lakini mimi nilinyamaza.
Yaani nikuseme kwa
Isha utoki na Steve.
Ah, baba.
Utoki na Steve. Mimi mbona nilinyamaza?
Huo ni ubaya unaotaka kunisambazia.
Mimi mbona nilinyamaza?
Hawa ni watoto wangu, na mimi ndio nilichokuwa nahisi labda hii mimba ya huyu mtoto ni ya yule mvulana, ili tuwalee tuwaozeshe wakae mke na
Brother, mimi nina ushahidi kila kitu, nina ushahidi wa kila kitu.
Jamani, sio kweli.
Anatoka na Steve na mtoto mdogo tu, ni kijana mdogo anatoka naye huyu.
Oh.
Hivi mimi ningefanyaje? Kwa nini sikuyasema?
Mungu wangu.
Kwa nini sijakuja kwenye media nikaongea?
Yaani nasema hivi, yaani nilichokuwa nataka kumsamehe kumbe ni kitu cha bure.
Kwa nini sijazungumza?
Huyu baba bora aondoke, huyu binti waondoke, nione wakaanze maisha yao, na hivi hawana tabia.
Nasema hivi,
Utaondoka nyumbani kwangu mali zote, wewe huna hata kitu kimoja.
umesikia? Hizo mali zako mimi zisinitishe.
Hutachukua gari wala kitu chochote.
Mimi mwenyewe mtoto wa mjini vile vile. Ushanifahamu?
Kumbe ulikuwa unaleta usanii ndani ya nyumba yangu.
Anatoka na Steve. Steve ni kijana mdogo, ni mtoto wake ambaye anaweza kumzaa.
No, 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 no.
Sasa unafikiri mimi ningefanya nini? Anipi mimi anakwenda kumpa Steve. Mumewe ananiacha anakwenda kumpa Steve. Nini? Nini mimi ningefanyaje?
Naomba huyo Steve aitwe. Amuite Steve. Steve, yani kwanza wewe mzee. Naomba hivi.
Mheshimiwa, naomba nimpigie Steve, nimpigie Steve.
Hii ni nyumba.
Mama, kabla hujampigia, kabla hujampigia.
Naomba nimpigie Steve aje hapa.
Samahani, mama, kabla hujampigia naomba simu yako.
Hiyo.
Mpigie. Kwa hiyo una uhakika anayeongea ni uongo?
Ni uongo kabisa.
Mimi nasemaje?
Kabisa.
Ah, ni uongo.
Mimi
Huyo Steve ndio huyo kijana wako wa getini.
Mwanangu hapo nyumbani, mlinzi wa nyumbani, house boy wangu.
Ndo mzee, kweli una uhakika na hilo?
ninachokwambia ni uhakika, anatoka na Steve kijana wetu wa kazi.
Kwa muda gani labda?
Ni muda mrefu tu. Mimi mbona nimenyamaza?
Kabla wewe na huyu binti.
Nakwambiaje, ni muda mrefu. Ni muda mrefu kabla mimi na huyu binti kweli. Kwa sababu sasa nataka tuyamwage, basi wacha tuyamwage. Kila mtu aonekane makosa yake, wacha tuyamwage.
Hakuna kitu anachonisingizia kikubwa kama hicho hapo.
Nasemaje? Namsingizia. Namsingizia anatoka na Steve, lakini mimi ndo nimefanya kweli. Si ndio?
Ana mimba? Nafikiri uongo akafanya kweli.
Ngoja nimpigie Steve.
Mtangazaji, naona ushaona.
Ngoja nimpigie Steve. Shida nini?
Ushaona au bado?
Ngoja nimpigie Steve.
Nimeona mama, nimeona.
Kakili amefanya kweli, umesikia?
Mama, sasa kabla hajamuita Steve huyu, bora ungesema tu kama kweli ndio utadhalilika.
Mimi nasemaje?
Sasa cha kufanya.
Yes, anataka tuyamwage. Si anataka tuyamwage. Ngoja nimpigie Steve.
Sasa ungempigia kwenye simu kubwa ili na mimi watu wangu pale wasikie.
Hebu unaona salio sina. Hebu mpigie kwa namba yake.
Asikuwa hata hii simu. Mama, ni kweli, usije unajua tukamuita hapo utadhalilika.
Nasemaje?
Iko hivi.
Nasemaje?
Mimi nilichokuwa nataka kusema,
Mwazime simu yako ampigie. Eh?
huyu baba sio mtu mzuri.
Nakwambiaje?
Nakwambia hivi, huyo kijana hata wakimwambia ataogopa kwa sababu anamuogopa sana baba yake.
Anatoka na Steve alafu mimi Umeona? Umeona anachojitetea?
Kikubwa
Hawezi kusema.
Umeona anachojitetea?
hamna ukweli, wote tutaujua kama ni kweli au sio kweli.
Umeona? Umeona anachojitetea?
Hawezi kusema Steve anamuogopa babake.
Umeona anachojitetea?
Anaweza akaitikia kwa uongo kwa kusema hivi, huyu baba anaweza wewe.
Nakwambieje?
Mama, mbona kama unajidefense?
Kweli nakwambia mwanangu, hapo ataitikia kwa uongo kwa kumuogopa huyu baba.
Huyo mama ni muongo. Huyo mama
Kweli nakwambia.
Ah, umeona?
Sasa basi hamna shida.
Wanangu wanavyowapenda, hata muulize hata ubinti. Kutwa tukitoka naye chakula mimi sijawahi kuacha. Tunatoka nao out na watoto vizuri. Lakini muulize yeye mwenyewe. Unajua kuna dalili zingine ambazo mimi niligundua kupitia madalili.
Ni kweli eti hiyo ushaisikia au ndio umesikia leo kwamba huyu ana mahusiano na Steve mama?
Kwa kweli sijawahi kusikia, ndio kwanza namsikia baba hapa.
Hajawahi kusikia.
Kwa hiyo inawezekana baba anatunga ili kuna nini au
Mimi sijajua kwa sababu mimi ni muda mwingi huwa niko busy na masuala ya ndani, sijajua kwa masuala ya
Ngoja tumuite Steve, ngoja tumuite Steve.
Naomba weke loudspeaker. Ngoja ngoja.
Nasemaje? Ngoja tumuite Steve.
Sasa tulia mzee wangu, usije ukaharibu.
Halo bosi.
Kwema.
Kwema bosi, ni vipi?
Safi, kwa maeneo gani?
Nipo nje getini hapa namwagilia mwagilia maua hapa.
Aha. Sasa umesikia?
Ndio.
Chukua boda hapo.
Ndio.
Chukua boda, nitalipa nauli mimi. Uje Sinza hapa. Sinza ni Sinza kwa Lemi. Uje Sinza kwa Lemi hapa. Yaani ni chapu, chukua boda chapu. Ndani ya nusu saa wewe umefika hapa.
Geti sasa inakuwaje geti?
Wewe ukifika hapo nipigie simu.
Nyumbani hamna mtu lakini nikiondoka.
Ah, geti nyumbani funga, geti nyumbani funga. Funga. Na mlango wa ndani si umefungwa wewe?
Ndio.
Haya, funga na nani? Funga na huo geti hapo. Uje chapu.
Haya, nakuja.
Haya, mwambie nauli nitalipa mimi hapa. Ah. Steve anakuja.
Mzee, hayo ya kweli hayo? Mama.
Mimi nasema sio ya kweli kutokana na nini?
Usije ukawa umeabananga na kubagaza.
Hapana, siwezi mimi kuyabananga. Hii ni nyumba yangu, nyumbani kwangu, mume wangu namjua, hawa ni watoto wangu nimewaleta wenyewe, na huyu hapa huyu anaongea kwa kujitetea. Hii ni yote kujikosha ili anipake matope ijulikane mimi na tabia mbaya. Sio kweli.
Alichotaka, si niseme ukweli? Nimesema ukweli, mimba ni yangu, lakini yeye mbona ananifanyia vitu vya ajabu?
Sasa mimi nasema hawa ni watoto wangu.
Nilikuwa sitaki kuyaongea haya kwa sababu nilikuwa sitaki kuyaongea haya, lakini huyo Steve ni kijana mdogo, kijana mdogo anatembea naye kwa nini?
Sasa mzee, mimi kuna kitu leo kinanishangaza mara baada ya huyu kufukuzwa na mama, mbona hata kumtafuta kama ulijua mimba ni yako?
Unajua kuna vitu vingi vilikuwa vinaendelea, kuna vitu vingi vilikuwa vinaendelea, na huyu ningekuja tu kumtafuta, umeona, lakini nilikuwa nasubiri hasira za mke wangu zipungue, umeona. Leo ndo kanileta hapa, kataka tuyamwage, na mimi nayamwaga.
Kwa kwa kungu kuliwe na kwa mwali kuliwe.
Kuliwe. Ndio alichokuwa nakitaka, ananitishia mali zake, ananitishia fedha zake, hizo ni zake tu, na mimi ni mtoto wa kiume, nitatafuta na nitapata.
Mwanangu, nikwambie kitu kutoka rohoni mwangu.
Yeye kitu gani?
Nakwambia hivi, hayo anajikosha kutokana na mambo aliyoyafanya.
Wacha nijikoshe, lakini tumsubiri Steve aje.
Hata yeyote yule atakayeingia kwenye mitandao popote pale akazungumzika, wataona huyu mzee anajikosha kutokana na makosa yake. Mimi na mtoto mdogo kweli? Ah, sio kweli, sio kweli, na haitatokea.
Mimi nasemaje? Mimi nasemaje? Tusubiri Steve aje.
Huyo mtoto ataogopa kusema kwa sababu tayari utamtafuta wewe, si mtoto wa mjini umesema, ndio anachoogopa.
Halo Steve. Hey.
Nishafika hapa, naona kuna nyumba nyingi hapa.
Ah, kuna huo mnara hapo? Kuna nyumba nyeupe hapo na geti jeusi.
Hii ya mbele hapa.
Hiyo ya mbele, muombe mlinzi uingie hapo.
Mlinzi atamlipia bwana.
Haya.
Mlinzi atakulipia boda hapo.
Haya.
Haya haya.
Da, mama umeatimba.
Sijatimba, sijatimba. Huyu baba hapo atasema hivyo kwa sababu anajua dhahiri ashayabananga, ashayavuruga, kashayavuruga.
Nikwambie brother,
Baba huyu ndo kitakachomsumbua mno, na ndo maana akasema hivyo ili mimi aonekane kwamba nakwambia akirudi mume wangu vipi, nimechoka, nimechoka.
huyu mimi ni mke wangu. Huyu mimi ni mke wangu, namjua A to Z. Hivi
Yule ndo Steve. Mbona amevaa nguo imechanika chanika?
Steve ndo huyo. Steve njoo. Huyo ndo Steve.
Ndo huyo.
Ehe, huyo ndo Steve, mama tajiri na pesa zake.
Ah, ngoja ngoja ngoja, ngoja, mbona unaenda mbali mzee wangu? Oa Steve, karibu. Kaa hapo.
Bosi.
Kaa hapo, kaa hapo.
Karibu hapo.
Njoo kaa hapa Steve, dada kaa pale. Steve, kaa hapa.
Kaa hapo Steve.
Mbona unashangaa shangaa Steve? Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.